Mimi naitwa Mohamed Aboud Mohamed. Nilikuwa miongoni waliopata bahati waliojaliwa kufanya hija mwaka huu chini ya jumuiya hii ya Al Jazeera International, na ilikuwa ikiongozwa na jumuiya Jumaza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mola wetu, na tunashukuru kwa viongozi wetu wa jumuiya, na tunashukuru viongozi wa nchi yetu kwa mashirikiano makubwa ambayo yalijitokeza katika kutekeleza wajibu huo wa ibada. Ibada ilikwenda vizuri, tuliongozwa vizuri, tukafahamishwa taratibu zote zilizotakiwa kufanyika, tukatekeleza wajibu unavyotakiwa kuanzia Maka mpaka kwenda Mina mpaka kwenda Muzdalifa, na mwishowe tukarudi tena Maka na baadaye tukaelekea Madina. Kwa ufupi, hija ilifanyika vizuri. Naomba na wenzangu wale ambao hawajapata fursa ya kwenda kufanya ibada hii ya hija wajitahidi kufanya hivyo, kwa sababu umri wa binadamu ni wa muda mfupi sana. Hapa duniani tunaishi kwa muda mfupi sana na ni wa kufumba na kufumbua. Kwa hivyo ni vizuri kujitahidi kufanya ibada hii mapema iwezekanavyo, na ni vyema zaidi ukifanya ukiwa na nguvu zako, ukiwa bado kijana, inasaidia zaidi kuliko kwenye umri mkubwa. Lakini kwa wale ambao hawakupata fursa ya kufanya akiwa kijana, basi wasivunjike moyo kwenda kufanya wakati huu, na waelewe kwamba sasa hivi kwa mujibu wa taratibu za huko katika mji wa nchi ya Saudi Arabia, unapofika umri wa miaka 65 siku hizi inakuwa basi kwenda kuhiji. Kwa hiyo ni vizuri sana jitahidini kwenda mapema ili kila mmoja apate kutekeleza wajibu huu wa ibada ya hija. Nawatakia Waislamu wote kheri, naitakia nchi yetu kheri. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya mambo mema ya kheri na atuepushe na yale yote mabaya na atuongoze katika kutekeleza wajibu wetu wa Kiislamu. Asante sana.